Ahlan wa sahlan na marhaba bikum popote pale ulipo. Tusker FC wanamvinya mabingwa mara 12 wapo tayari kushuka dimbani dhidi ya matajiri wa pwani wazee wa Zegede kutoka kaunti ya Mombasa 001 Bandari FC kutoka uwanja wa Kenyatta, raundi ya 32 ligi kuu taifa la Kenya. Piga uzi wao wa samawati mara nyingi na nyeupe, wapo nyumbani siku ya leo. Robert Matano akitumia mfumo wa 4-4-2, Brian Bwire, Eugene Asike, Charles Momanyi. Bandari FC mfumo wa 4-4-2 nao vile vile, tofauti ni msimamo wa viungo wao. Joseph Echuka akisaidiwa na Atariza Amai Meja Nicholas. Ni Lion Robert Matano mwenye umri wa miaka 60, lakini huyu ni John Baraza aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa baada ya kustaafu umri wa miaka 49. Alikuwepo kule Arba Minch Ethiopia kabla ya kuweza kurudi nchini. Karibu sana popote pale ulipo, matangazo ya moja kwa moja yupo nyumbani Tusker. Kataba sijui upoje, matajiri wa pwani, kwani wenyewe wanasemaje? Arudishwa ndani huku anaikosa Ojok.
Deogratius Ojok alikuwa nafasi nzuri kwa anataka kupiga makasi pale, lakini aliyafanya
Jackson Duang, Beja Nyamai, Duang anaileta ndani. Oh! Dala Hassan amechelewa shughulini, ililetwa ndani uzuri na Beja Nyamawi kwake Duang, kaimibina Luvanda kile amelala na kichwa akaiperemba. Hiyo contact kidogo tu imemtoa timing Abdallah Hassan. Bandari na jambo lao, leta juu kule, Andrew Roma anarudisha ndani, Sipambe anakosa kichwa chake Starboy Brian Bwire yupo ange
Starboy mwenyewe Hassan Abdalla, lakini tayari alikuwa ametoka langoni kwa hesabu nzuri tu Brian Bwire na kuweza kufanya save na kumnyima nafasi Hassan Abdalla.
na James Saruni Joka, sajenti yule wa jeshi la taifa. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo inashuka kwake Fidel Origa.
Amelishwa kadi ya njano Fidel Origa, lakini ilikuwa ni battle kati yake Derrick Nsibambi, akapita katikati yake Eugene Asike,
Sakari anajaribu kuenua. Eric Kapaito anapiga na kisogo. James Kibande kataa Ochuka Spiderman, klabu yake iliyomlea.
ililetwa mkubwa ukambabatiza tu kichwa Eric Kapaito, lakini shuti lake James Kibande mbona ukimbilia tu kamgonga.
Aje ucheza.
Hajaucheza,
Ah, bwana Charles Onyango.
umemkuta mpira huo, alikuwa anautarajia na
Mpe haki yake bwana. James Kibande sasa anaita chini kwa chini huko. Charles Momanyi piga na mbabatiza Odera. Kibande anarudisha tena ndani huko. Asike kwa kichwa. Umekwenda nje. Yuji
Collins Odhiambo ambaye ni mzuri, amepambana kweli kweli kwa uzuri zaidi, naye Starboy Hassan Abdalla
wasongea kando. Sharif Majabe Amumumbe anakula njano. Chezea visivyo. James Kibande alimkanyaga katika mguu wake kutoka nyuma.
kwa megeko nzuri, lakini akachelewa na tackle yake Sharif Majabe, kaishia kumkwatua tu James Kibande. Na sasa viungo wote wazuiaji wa timu ya Bandari
Jackson Dwang anajaribu kurudisha. Dwang! Oh!
alianzisha mwenyewe Brian Bwire, lakini akateleza, ikamwangukia Jackson Juang. Tayari alikuwa amemwona tu, lakini umakini mkubwa akaweza kufuta makosa yake.
Anaenda chini kwa chini huko. Kapaito naye anapiga pass kwenda nje.
Ilikuwa Alianza mwenyewe tu Brian Bwire, lakini ikaishia kwenye miguu yake Jackson Juang. Akauona tu target yake Bwire, lakini akafanya save ya viwango.
James Kibande anawatanguliza Tusker. Ochuka Spiderman, ziko wapi wavu? James Kibande anapa uongozi Tusker. Amini Brian Odera anachokiona, mashabiki nao wameipenda hiyo.
Ililetwa uzuri zaidi, lakini ikawa mpira wa pili ukaangukia James Kibande kutumia gula kila kushoto, likawa na uzito zaidi. Baada ya kushinda mpira wa kwanza Brian Odera, mpira wa pili Lawrence Luvanda akaweza kumpa upendo ule James Kibande, naye kutumia gula kushoto.
Odera Brian, nafasi nakaa Terminator Derrick Nsibambi, lakini kweli kweli Brian Bwire. Odera alitoka nyuma huko, Nsibambi akaachia kitu, lakini Brian Bwire yupo ange, amekataa kabisa. Wakati huo huo Kelvin Amol anasema 45 na zile mbili za ziada zimelala, anasema basi twende. Wakati huo huo anapuliza kipenga kile, twende. Karibu sana popote pale ulipo. Jackson Dwang! Mambo ni magumu, hali ni ngumu.
Ilikuwa ni technique nzuri kitafuta far post yake Brian Bwire, lakini akaweza kufanya save na chakula chake Brian Bwire.
Tackle from behind, na mpira umechukuliwa. Eric Kapaito anamtoka uzuri Odera, sasa anajaribu kuondoka Eric Kapaito Mugi kwake Lawrence Luvanda. Oh! Spiderman! Yes, yes, ndio huyu ni Spiderman. Aliondoka uzuri kweli kweli Eric Kapaito, akachana mbuga Lawrence Luvanda na akauchukua uzuri, lakini Ochuka, he is made of steel, ameumbwa na chuma. Wow, sio ya kawaida. He, amekosaje Lawrence Luvanda? Ameushika mlingoti. E Mungu Baba, nimekosea nini? Na jamii ya Maa wakula mbuzi ambayo imechinjwa na jamii ya Maa, au utafurahi.
Bado safari ile ya kwenda kule Namanga, nadhani bezi kule maeneo ya Namanga.
Wana miti yao na paka paka pale, sema viungo vile, utafurahia. Unajua kazi yao. Sakari Luvanda, Sakari anaileta ndani, Sakari kichwa, Deogratius Ojok anapenda sana kuadhibu Bandari, aliwafunga kule Mbaraki, sasa anakuja kuwafunga Machakos. Lianzwa uzuri kwake Luvanda, Luvanda akampa tena Sakari, akaingia mbele ya wachezaji hawa, akaleta cross, amesubiri na bichwa tu, akalipa mwelekeo. Cross tamu kweli kweli, cross ya halua, cross tende, cross biriani, cross milkshake, cross sharubeti, lakini kichwa maridadi kabisa chake Deogratius Ojok anaweka chuma cha pili. Wana mvinyo. Saumu imekuwa kali, tafutwa nafasi sasa nzuri kwake Gitama, atafuta mguu, amekosa. Fidel Origa, Fidel Fidel Origa anaweka chuma hicho, anasema msiongee sana, tunarudi mchezoni. Matano naye ameanza kuambia wachezaji wake, mnajisahau, mnajisahau.
Benchi la Bandari sasa kidogo anapata furaha. Goli hilo moja.
Ilikuwa ni kazi nzuri pembeni Izadin, lakini alikuwa peke yake Fidel Origa akajaza kitu kimiani uzuri tu, na hii ilitokana na nafasi iliyokuwa katika eneo lile. Fidel Origa akapata nafasi ya kudrive, manake walikuwa wanamkosa Crispin Erambo. Angepata nafasi nzuri Crispin Erambo, basi angekabiliana naye Fidel Origa. Kwa hivyo alikuwa mtu mmoja pungufu, na ukiangalia mfumo wao sasa umebadilika. Vijana wa Bandari anacheza,
John Collins Njuguna, Fabian Barthez anasema sijagusa, sijagusa. Anaambia umegusa, umegusa.
ilikuwa ni 1-2 nzuri kati ya John Collins Njuguna na mwenzake Fabian Adikinyi, lakini akaachilia bazuka ile fataki kweli kweli yenye nguvu zaidi Fabian Adikinyi.
Apudo tafuta Gitama pembeni. Nzuri sana Gitama. Gitama mguu hivyo. William Gitama aliwahi kufanya majaribio au alifanya mazoezi na Kariobangi Sharks kabla kusaini mkataba haraka sana kule Bandari.
Visions kwa kasi zaidi, watatumia kasi yake Eric Zakayo, lakini pia uwezo wake
Umaruka Sumba na Yacha. Gitama William tena kwake Brian Odera. Napambana kweli kweli. Izedin tena kwake Odera. Na ile side netting anaipambania timu yake.
kwa anacheza kama mshambuliaji licha kuwa ni mlinzi Brian Odera, lakini mpira wake wa mwisho ukaishia kubusu tu nyavu zile za pembeni baada ya krosi yake Brian Odera. Mpaka sasa Brian Bwire.
Brian Odera amepiga mtu makasi. Je, hapa atarudi au ndio tayari hivyo? Aliruka kuruka kweli Brian Odera. Makasi kimchezea Eric Zakayo madhambi. Tariza Izudin Juma Rama. Wow. Chezewa madhambi. What a talent. One for the future. Taifa la Kenya lipo salama. Kushoto dhahabu. Fabian, oh! Dangerous tackle. Ndani Charles Onyango hii amekataa kona. Kevin Amola anasema imetosha. 9 na zile 8 za ziada zimetamatika. Kutoka Machakos, Tusker anaondoka na magoli 2, Bandari 1. Nimekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni Beke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.